Ufundi wa simu ni mojawapo ya taaluma inayokua kwa kasi kutokana na kifaa hiki kuwa nyenzo muhimu ya mawasiliano. Ufundi huu umekuwa kitega uchumi kwa vijana wengi. Kwa mfano, kupitia ufundi huu, Kalonzo hujipata pato la siku pamoja na kuimarisha maisha yake ambapo amekuwa wa msaada kwa jamii na familia yake.
Utengenezaji wa simu ama kuunda simu iko na faida kubwa kama unajua chenye unafanya, na pia wewe kama fundi ukijua na ukijielewa kazi unayofanya ni muhimu. Sa unajijenga tu wewe na familia yako pia, na pia kwa hii kazi ndio tu pia our country inapata tax, so unapata ni kazi tu kama zile kazi zingine.
Ingawa simu ya mkononi ni kifaa chenye faida katika mawasiliano, tatizo huja pale tunapopokea uharibifu.
Utapata zinahitaji a lot of care na a lot of yani kuwa makini kabisa. Ukifungua hii unajua inaingia hapa, hii unajua inaingia hapa, inajua customer wengine usipate umewafungia ambayo sio ya.
Changamoto hiyo imesababisha kuibuka kwa watu wasiokuwa na ujuzi.
Na customers wanahitaji fundi ambaye ni trusted, anajua akikuachia hii atapata umetengeneza, akikuachia hii hatapata ati hii ilihamishwa, betri ilipotea. So
Vijana mafundi simu wako wengi waliojitafutia ajira kwa njia ya kutengeneza simu za mikononi na kutengeneza ajira, na kadri wimbi la kukosa kazi linavyozidi kukua, ndivyo vijana wengi wanazidi kujitia kwenye ufundi huo.
Mwenyewe mimi kama MC najua utengenezaji wa simu, so I will create time for what I know best, kile ninajua sana nijitenge nacho, na pia wana youth wajitenge kwa mihadarati. Mihadarati ni kitu kikubwa kimeharibu wanarika wengi sana kwa wakati, hawana cha kufanya ni mihadarati. So una hiyo mihadarati na hiyo drug abuse ina kill ile potential huyu mwanayouth alikuwa nayo.
Brian Nzioki, makala ya Biashara na Undugu.